Tarehe 1 ya mwezi ujao, nazungumzia mwezi wa 8, ndio tarehe ambayo rasmi imetajwa dirisha kubwa la usajili litafunguliwa na timu kuanza kufanya mambo makubwa kwenye usajili huo, ikiwemo Yanga ambayo imepanga pia kufanya usajili bab kubwa. Luc Eymael anasema kwamba anahitaji beki wa kati kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu pia kwenye kikosi chake, ama ni miongoni mwa mahitaji ambayo anataka kwenye usajili ambao utafunguliwa rasmi tarehe 1 ya mwezi ujao, nazungumzia mwezi wa 8. Lakini wakati huo Luc Eymael akisisitiza kwamba anahitaji kuweza kuongezewa mchezaji mwingine katika eneo la katikati, hasa kule nyuma. Yanga wameweka wazi kwamba kwa mujibu wa taarifa zilizopo zinaelezwa kwamba ligi itakapomalizika tu basi watatambulisha baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakitajwa kuweza kusajiliwa ama kuweza kujiunga na kikosi hicho. Na ligi inamalizika tarehe 26 ya mwezi huu wa 7. Baadaye siku 4 mbele dirisha la usajili ndiko ambako litafunguliwa. Sasa karibu tuzitazame taarifa na ripoti mbalimbali ambazo zipo zimeendelea kuweza kutufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Wewe nafasi yako kubwa unayo ya kuendelea kunifuatilia kwa kusubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, nikukumbushe basi uweze kufanya hivyo ili tuendelee kwenda sambamba kila siku na kila wakati. Mengine tutafahamishana baadaye, lakini kwa sasa wacha nikupe taarifa ambayo hii inahusisha swala zima la usajili ama kuhusiana na mpango mzima wa usajili ambao dirisha litafunguliwa tarehe 1 ya mwezi wa 8, na timu ndiko ambako zitaanza kuweza kufanya usajili na kuweza kuona ni nani ambaye watamuongeza kwenye kikosi ama nani ambaye ataweza kuweza kusajiliwa. Lakini ligi kuu ya Vodacom inatarajiwa pia kuweza kufikia tamati tarehe 26 ama kuweza kumalizika tarehe 26 yenyewe ya mwezi huu wa 7, na itapisha sasa maandalizi rasmi ya msimu mpya wa ligi kuu kwa msimu wa 2021. Lakini pia ugonjwa wa corona ambao unatajwa kwamba ndio ulivuruga mipango ya msimu huu, ambako baada ya ligi kumalizika timu zitakuwa na muda mdogo sana wa mapumziko kabla ya kuanza msimu mpya, na dirisha la usajili kama kawaida litakuwa linafunguliwa siku hiyo ya tarehe 1 ama litafunguliwa siku ya tarehe 1. Mabingwa wa kihistoria Yanga wameanza mapema mchakato wa usajili wakiwa katika mkakati kabambe wa kuweza kuimarisha kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao. Na Hersi Saidi ambaye ni miongoni mwa watu ambao wapo katika kamati ya usajili pia amekuwa akinukuliwa mara kadhaa kuzungumzia kuhusiana na swala zima la usajili na kusema kuwa wanaendelea na mchakato huo wa usajili na wataanza kuweka hadharani vifaa baada ya msimu huu kuweza kufikia tamati ama baada ya msimu kuweza kumalizika, basi wataweka wazi kwamba jamani, huyu na yule tunamchukua ama tayari tumeshakwisha kuweza kumchukua. Kwa hiyo mashabiki wakae mkao wa kula. Na Yanga dhamira yake ni kuweza kufanya vizuri kwenye msimu ujao, lakini pia nyota wengi ambao watasajiliwa tunafahamu kuna tamasha pia la wiki ya mwananchi ambayo siku ya kilele basi watatambulishwa nyota hao ambao watakuwa wamesajiliwa. Na miongoni mwa tetesi ambazo zimekuwa zikitajwa ni kwamba tayari Yanga wameshakwisha kuweza kumalizana na Eric Rutanga ambaye huyu ni beki wa kushoto aliyekuwa akichezea Rayon Sports, lakini alikuwa anatajwa kwamba polisi ya Rwanda pia ilikuwa tayari imeshakwisha kuingia naye makubaliano, lakini kocha mkuu Luc Eymael ameweka wazi kuwa mabingwa hao wa kihistoria kama wamefanikiwa kuweza kumnasa mlinzi wa kushoto wa Rayon Sports Eric Rutanga, basi anahitaji mlinzi mwingine wakati ambaye anatarajiwa pia kuweza kusajiliwa kwenye dirisha kubwa hili la usajili litakaloweza kuweza kufunguliwa siku ya tarehe 1. Luc Eymael anasema kwamba anahitaji mchezaji ambaye Atamudu vyema nafasi ya beki wa kati ambaye ataongeza nguvu kwenye kikosi cha kwanza, lakini akiwa anashirikiana na baadhi ya nyota wengine ambao wapo katika kikosi hicho, akiwemo Saidi Juma Makapu ambaye ameonekana kuweza kuaminiwa zaidi na kocha Luc Eymael, lakini pia akiwemo Lamine Moro ambao wamekuwa wakicheza kwa kupokezana pamoja na Kevin Patrick Yondani Cotton Juice katika eneo la beki wa katikati. Kwa hiyo anahitajika pia mtu mmoja kwa ajili ya kuweza kuongezea nguvu hapo. Alinukuliwa Luc Eymael na kusema hivi: tunahitaji kuongeza beki mwingine wa kati ambaye ataingia moja kwa moja kwenye timu na kuboresha eneo hilo ambalo mara nyingi tunamtumia Saidi Juma Makapu licha ya kuwa sio eneo lake asilia. Nafurahi kuona viongozi wanafanyia kazi mapendekezo yangu kwenye usajili. Msimu ujao nadhani tutakuwa na timu imara zaidi. Aliishiwa hapo kunukuliwa kocha mkuu wa Yanga, na mzungumzia Luc Eymael kuhusiana na swala zima la usajili. Kwa hiyo ana imani kubwa kwamba yale mapendekezo ambayo anayatoa na anasema kwamba anafurahishwa kuona yanafanyiwa kazi. Yanga imekuwa ikihusishwa na mlinzi wa kati pia kutoka katika klabu ya Coastal Union Bakari Nondo Mwamnyeto, ambaye taarifa za uhakika ni kuwa GSM tayari wameshakwisha kuweza kumalizana pia na Coastal Union. Kilichobaki ama ambacho kimesalia ni makubaliano na mchezaji ambaye pia aliomba apewe muda kwa ajili ya kuweza kutafakari ili kuweza kumalizana sasa kabisa moja kwa moja na yeye Mwamnyeto kuweza kutua katika kikosi cha Yanga. Licha ya Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye pia ameendelea kuweza kuwindwa na mabingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, anazungumzia Simba Sports Club ambao pia wanatajwa kuweza kuiwania saini ya nyota huyo, lakini Yanga pia wanatajwa kuwa katika hatua nzuri ya kuweza kumnasa Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye masuala mazima ya usajili. Sasa tusubirie, nafikiri dirisha litakapofunguliwa rasmi tarehe 1, kila kitu kitakuwa kipo wazi ama kila kitu kitajulikana kuanzia tarehe 1, na nafikiri dirisha litadumu kwa mwezi mmoja hivi. Kwa hiyo utakuwa ni mwezi wa kukimbizana sana kwa vilabu kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuendana na muda, na ndio maana Yanga walikuwa kwenye kipindi cha corona na ligi ilivyokuwa imesimama, walikuwa wakinukuliwa kwamba walikuwa wanafanya mazungumzo na baadhi ya wachezaji ili dirisha litakapofunguliwa basi kinachokuwa kimebakia ni wao kuweza kuwasainisha mikataba. Tena hakutakuwa na muda wa kusema kwamba tunafanya mazungumzo. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunasubiria tu dirisha lifunguliwe. Litakapofunguliwa sio mazungumzo tena, bali ni wachezaji. Tutakuwa tukiambiwa tu kwamba jamani, tayari fulani ameshakwisha kuweza kumwaga wino wa kuweza kuitumikia Yanga kwa miaka mitatu. Hicho ndicho ambacho kilichobaki kwa hivi sasa, na hakutakuwa tena na muda wa mazungumzo kwa sababu ripoti ya kocha nafikiri ilitolewa wakati ligi ilivyokuwa imesimamishwa ama wakati ligi ilivyokuwa imesimama. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya viongozi na kamati ya usajili kuweza kuhakikisha kwamba yale majina ya wachezaji ambao kocha amewapendekeza basi wanafanya nao mazungumzo na kuweza kuona ni hatua gani ambayo watafikiana ama kile ambacho watakubaliana, ili dirisha litakapofunguliwa tu basi kusiwe na muda tena wa kuanza kusumbuana ama kuanza kuhangaika, kwa sababu muda utakuwa ni hautoshi. Lakini muda huo huo timu zitakuwa zinatakiwa pia kuweza kujiandaa na msimu mpya wa ligi kwa maana ya pre-season. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo ratiba itakuwa haitoshi kabisa. Kwa hiyo kwa timu ambazo ziliweza kuweza kutumia vizuri muda wa mapumziko ya ligi, basi huenda wakanufaika zaidi kwenye kipindi hiki dirisha la usajili litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa. Mbali na Bakari Nondo Mwamnyeto, pia Yanga imekuwa ikihusishwa na nyota mbalimbali akiwemo winga Tuisila Kisinda ambaye anapiga katika klabu ya AS Vita ya pale nchini DR Congo, lakini pia yuko Eric Rutanga aliyekuwa akichezea Rayon Sports ya Rwanda, ambaye kwa tetesi zilizopo ni kwamba good news, nyota huyo tayari ameshakwisha kuweza kumalizana na Yanga, na baadhi ya posti ambazo zilikuwa zikisambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha Haruna Niyonzima pamoja na Papi Kabamba, Papi Sibomana, haya majina kidogo yanachanganya, wakimkaribisha ama wakimwambia karibu Eric Rutanga. Kwa hiyo ni taarifa njema ama niseme ni taarifa nzuri kwa mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo ligi itakapomalizika rasmi, tusubirie kuweza kuona wachezaji wakiwekwa hadharani, wale ambao Yanga wana wahitaji ama wale ambao watakuwa tayari wameshakwisha kuweza kumalizana na mabingwa hao wa kihistoria. Endelea kuweza kuyaacha maoni yako, halafu mimi nitaweza kuweza kuyapitia kwa ukaribu zaidi kupitia hapa Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo zitaendelea kuweza kukufikia kama ambavyo amefanya Jaribu Juma, lakini pia asante kwa Petro Mwalongo, lakini pia asante kwa Sniper Boy. Anasema kwamba msishangae, ndo maana hata Messi alihukumiwa kwa kodi Spain. Anazungumzia kuhusiana na swala la Abdallah Shaibu Ninja kuweza kurejea katika kikosi cha Yanga na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuyaandika maoni yao kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe, lakini pia muhimu sana kuweza kuzingatia kanuni pamoja na taratibu wakati ukiwa unayaacha maoni yako kwenye kile ambacho utakuwa unakiandika. Tafadhali sana zingatia hilo ili usijikute uko sehemu ambayo hukutakiwa kuwepo.
Wape salamu.